Of course, baada ya kelele kuwa nyingi katika mitandao ya kijamii na wa Nigeria kudai kwamba Diamond Platnumz amekuwa inspired na mavazi yake kutoka kwa mtu mzima Burna Boy, sijui unaendelea. So Diamond ameamua kulijibu hilo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwenye kulinganishwa. Tunafahamu sasa hivi video ya Makomando imetoka, ngoma ya mtu mzima G Warawara akiwa na Diamond Platnumz. Sasa kuna lile koti ambalo Diamond anaonekana amelivaa, hilo koti ambalo unaliona hapo kwenye screen yako, ndo wa Nigeria amekuwa akisema kwamba Diamond amekuwa inspired na mtu mzima Burna Boy. Sasa Diamond kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: Nikuibie siri tu, kwa koti nililolivaa kwenye Komando ni koti lile lile nililovaaga zamani kwenye video ya Tetema. Hii inaitwa utunzaji na kuheshimu mali. Akawa ameandika na emoji ya kucheka, akasema kiufupi tu kutumia hela hovyo, #komando, sio unanielewa. So hapa ni kama vile amejibu kisiasa, yani kwamba watu ambao wamekuwa wakisema kwamba yeye anamuiga Burna Boy kwenye mavazi, ameonyesha kwamba ili koti ambalo wengi wamekuwa likilinganisha na Burna Boy, yeye alishalivaaga back in the days. Kwa hiyo katika video Makomando ni kama vile amelirudia kulivaa, lakini pia ukiliangalia huwezi ukakumbuka kwa sababu ni koti fulani vijipya linaonekana kabisa. So kama ni utunzaji, ni mtunzaji wa 100%. Umeiona video ya Makomando, una comment gani? Lakini pia unazungumziaje kuhusiana na utunzaji wa hili koti? Tukiangalia Tetema imetoka almost kama miaka 5 kama sio 6 iliyopita mpaka sasa hivi, lakini still koti la Diamond bado ni jipya kabisa, utafikiri kalichukua leo dukani. Tuambie una lolote la kutuambia kwenye comment, lakini pia unahisi ni kweli Diamond Platnumz amekuwa inspired by Burna Boy katika dressing code zake? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz, lakini hii pia ni B Plus Trending.